Ni maeneo ya Kibamba, kuna sehemu kunaitwa Manzese, ndo ambako limetokea tukio hili. Nilipigiwa simu nikaambiwa kwamba bwana, njoo, kuna msichana wa kazi ananyanyasika, anapigwa sana na bosi wake, sisi tunataka aondoke arudi nyumbani kwao, wananzengo hao. Nikauliza kisa cha kupigwa, wakadai kwamba sijui bosi wake sijui nini. Unajua tena mambo ya uswahilini jinsi yanavyokuwa. Na msichana wa kazi bwana akishapata tu nafasi au kama anakuwa hataki kukaa katika nyumba anayokaa, halafu akipata tu chance ya kutoka kwenda kwa majirani kwenda kuongea maneno kama hayo, unajua majirani huwa hawayaachi, wananzengo hawayaachi, wanayashikia bango kama yalivyo. Ndio ilivyotokea kwa huyu binti. Kwa huyu binti alitoka kwao, sijui alitumwa mkaa siku ya kwanza, alipotumwa mkaa tu, alipofika huko ndo akaanza kusema mimi sijui nanyanyasika pale, mimi sijui nini. Na msichana mwenyewe tangu amefika kwenye hiyo nyumba kufanya kazi, nasikia ni wiki 2, hata mwezi hajamaliza. Yaani ndo kwanza amefika ameanza kufanya kazi, lakini ndio hivyo anasema kwamba anapigwa, ananyanyaswa, sio kitu gani. Kaenda kuwaeleza majirani. Majirani mambo ameyabeba. Majirani mambo ameyabeba tena kichwani. Wamewekea bango kwamba msichana anafanya nini? Anateswa. Sasa nimefika pale nikazungumza na hao wananzengo kuhusiana na swala la huyo binti kuteswa, kwa sababu najua kama kweli inakuwa sio kitu kizuri.
Mwambiaje, hebu kwanza kaa hapo kwenye kiti, unaviongea kila mtu afanyaje akusikie. Ndio akawa amekaa mikono hii imevimba. Akamwambia mbona mikono imevimba? Akamwambia mimi napigwa na bosi wangu. Bosi wako wewe wapi? Akatuelekeza akasema ni huyu. Kokosa gani mimi naamka saa 10. Hiyo saa 10 ninavyoamka ya usiku, akisha nimefanya kazi zote. Nisipofanya kazi, hata kama nikifanya kwa kuzembea napigwa. Hapa juzi kanipiga makonzi ya kichwa. Nikamwambia haya subiri, nikamwambia mama hebu nenda serikali za mitaa. Tukachanga hapa buku. Huyu dada mimi na huyu muuza samaki. Akaenda mama serikali za mitaa. Alipoenda serikali za mitaa akaambiwa huyu mtu mimi yani yule mwenyekiti anaona kama huyu mtu anajuana naye. Akaambia huyu mbona hawezi kufanya hivyo, mimi naona ana roho nzuri. Hebu kwanza nende kwa mjumbe mkayaongee. Tukaenda kwa mjumbe leo asubuhi, baada yule binti kuja nyumbani tena asubuhi kaja, nikapigiwa simu mimi hapa na mama muuza matunda. Uko wapi? Nikamwambia mimi nimelala. Hebu njoo, binti kaja hapa analalamika tena analia yuko peko. Nikamwambia mwambeni apandishe hii njia maana kwetu huku juu. Akapandisha hii njia, mimi kaenda nikampokea. Nilienda kumpokea nikamuuliza vipi mbona unalia? Akaniambia dada, nimepigwa tena. Yaani hivi nilivyo sitaki tena kuondoka, sitaki tena kurudi kwa nataka niondoke nyumbani. Nikamwambia subiri, nikaenda nikamwamsha mamangu. Mamangu naye nikamwambia kama ilivyokuwa. Akasema hii jukumu ni la mjumbe wa kule. Nikampigia mjumbe tukakutana naye hapa. Mjumbe tukamuelezea. Akasema twendeni. Tukaenda mpaka nyumbani kwa yule dada. Kwa maelezo tu tuliyoyaona, yule mtoto anapata tabu. Yule mjumbe akamwambia huyu mtoto kaita, sio hivyo mjumbe. Huyu mtoto ana akili potofu. Yaani akili zake zimepungua punguani na mimi huyu mtoto sijawahi kumpiga. Yule mtu akamwambia ushawahi kunipiga, hujawahi kunipiga konzi. Mimi akamwambia ndio, lakini nilikugusa hivi. Lakini hata ukimgusa mtoto hivi tu analia. Mjumbe akamwambia sio kweli, huyu akiguswa hawezi kufanyaje? Hawezi kulia, huyu unampiga, hii mikono imevimba. Mwambie ainyoshe hii mikono kama imevimba. Mwambie ainyoshe, mtoto akawa amekaa hivi. Kabidi wamuulize swali, unataka kubaki pale au kuondoka? Mimi nataka niondoke nyumbani, napata tabu. Mjumbe akaamua yule binti akae pale pale, sababu sasa atamtafutia nauli baada ya siku mbili. Tumetaka kuondoka naye, akasema huwezi kuondoka naye, nyinyi sio mlomleta na hamwezi kumpa msaada kwa sababu sisi tuliomleta tuna uwezo. Akamwambia basi vizuri, sisi tukaondoka. Baada ya kuondoka nasikia yule binti huku nyuma akapigwa. Alivyopigwa akaja hapa kwa huyu dada. Mimi nilikuwa sipo. Yule dada alikaa chini. Akaja naye akamhadisia, alivyomhadisia huyu dada, binti yule akaondoka. Akaja bosi wake huyo, akamwambia yule dada, nimekuja kwako. Maana nimeambiwa chimbuko la haya yote yametokea kwenye banda lako la mkaa. Naomba uniambie vizuri tatizo nini? Huyu ikabidi amwambie, akamwambia ndio. Huyu mtoto anasema unamtesa, labda wote tunajua kama unamtesa. Anaomba msaada arudi kwao. Akarudi kule kule. Aliporudi kaenda akampiga yule mtoto kukimbilia huku. Kaja akampigia hapa. Yule mama mkwe wake, sijui mama yake mzazi, anamkandamiza yule mtoto hivi. Yule mtoto apiga kelele ananiua. Watu wakisogea anamfanya hivi. Yaani anamfuta futa aonekane smart. Mimi nikawaambia tusinyamazie hapa. Mpaka mtu ukimwona analalamika, ujue kweli hiki kitu kipo na watu sasa wanateswa sana. Na ukimwangalia mtu mpaka akwambia anapigwa na ana alama wenyewe anakataa. Hata akija hapo yule akitembea anatembea kama yule mtu mwenye matatizo mwenyewe unasema mtu kweli anapata tabu. Hivyo kuja nikamwambia mtoto kapigwa hapa na kakabwa hapa, mtoto apiga anasema anauliwa. Unafanyaje? Anasema tena wao inabidi alale na hela hapo ya nauli kwanza. Tukamwambia sisi tushakubaliana hapa wote. Mtoto akitaka kuondoka tuko tayari kuchanga.
Kwa wapi?
Kwao Mpwapwa. Tunamchangia na ataondoka kwao.
Baada ya kuzungumza nao wananzengo wakasema kwamba swala hilo wameshalifikisha kwa mjumbe. Kwa hiyo ikabidi Twende kwa mjumbe ili nijue mjumbe amechukua uamuzi gani baada ya kupelekewa taarifa kama hizo, nini ambacho kimetokea na kitu gani kimeshindikana basi huyu msichana kuweza kuondoka hapo na kurudishwa nyumbani kwao. Kwa hiyo tukaenda kwa mjumbe, nikazungumza na mjumbe jinsi taarifa ilivyomfikia na situation ilivyokuwa. Baada ya hapo tukaondoka na mjumbe kwenda kwenye ile nyumba ili kwenda kuwaambia wampe nauli yule msichana arudi nyumbani kwao, kwa sababu mwisho wa siku inaweza ikawa kesi kubwa, kwa sababu majirani tayari hilo jambo wameshalishikia bango, na kama unavyojua majirani hawashindwi. Kwa hiyo mimi nikaona kama kweli anawafanyia hivyo wafanyie, nimetaka kujua.
Swala hilo nalifahamu. Asubuhi mwenyewe kabla sijaamka nyumbani kwangu nilipigiwa simu. Kafika sehemu ya tukio kweli, tukaonana na huyo binti. Umeona bwana, baada ya kuonana naye nikafanya mahojiano naye. Maelezo yake anadai kwamba yeye nyumbani kwake pale ananyanyaswa kwa mabosi wake. Baada ya kuongea naye alijieleza kwamba yeye alikuwa anafanya kazi mara kwanza kabisa huko kwa mama ambayo anaishi hapa, mwanaye ndo kaja, yani kamtoa huko Singida, akamfaulisha kutoka Singida akamleta hapa Dar es Salaam. Baada ya kumleta hapa, yule mama wanavyodai, kwa sababu ndani kuna fence, sisi hatujajiridhisha kwa macho, ila yule mtoto akija akitumwa kwenye mkaa anakuja analalamika kwamba yeye anapigwa, anateswa. Kwa hiyo leo jana alikimbia akaenda kwa mama Swabla, huyu hapa hapo saluni hapo. Kwa hiyo baada ya kwenda akaeleza shida yake kwamba yeye kwao pale ananyanyaswa. Baada ya kujieleza akamwambia basi haina shida, akaenda. Kwa hiyo leo hii alfajiri naona alikuja nyumbani saa ngapi?
Alikuja asubuhi kama saa 12.
Saa 12 haya. Kumfuata mama kweli akanipigia simu, mimi nikainuka, wakasogea na hapo mtaa hapo. Huku ni Kibamba, lakini kuna mtaa huu hapo wanaita Manzese. Kwa hiyo sasa kimsingi baada ya kumhoji nikaona sio kweli, tufike sehemu ya tukio mpaka kwa tajiri wake asubuhi, kwa sababu nayo huyo nani msichana mwenyewe ni mtoto mdogo, sio mdogo sana, ni msichana ambaye ingetakiwa bado yupo awe shule.
Awe shule. Sawa. Kwa hiyo bosi wake akakwambiaje?
Kwa hiyo bosi wake yeye tukatoka, baada ya kufika pale bosi wake anasema yeye amtesi, huaga anamshtua tu kidogo kumpiga makwenzi. Mbona? Ila ampige. Sasa sijajua kumshtua kumpiga mtu makwenzi ni bado kupiga ile ile. Yeye kwa mtetezi wake.
Ndio.
Ila sisi hatujajiridhisha kwa sababu ndani kuna fence, hatuoni ndani humo wanaofanyika na wanaoendelea.
Kwa hiyo mjumbe ukachukua hatua gani?
Hatua niloichukua mimi nikaenda pale nikafanya mahojiano, nikatoa amri kwamba vipi mtoto inabidi aende mfanye mpango arudishwe kwao.
Arudi.
Sijaishia hapo. Nikaomba namba ya mama yake. Mama yake anakaa huko Dodoma, sijui kijiji nimekisahau kidogo.
Pwa
Mpwapwa huko, umeona? Kweli nikafanya jitihada hizo. Kweli wewe bora arudi kwa sababu hata mama mtu hajui kwamba akaja Dar es Salaam.
Hey.
Mbona yeye anajua mwanae yuko Singida. Kwa mujibu wa wenzangu hao ndio walisiliana na mama yao.
Piga loud speaker na wote mlisikia.
Kasema iko Singida.
Kasema yeye mama yake ajua binti yake yuko Singida.
Basi nikamwambia huyu mwache akae, ila msimpige wala wewe mtoto usitoroke, ukitoroka na kukamata mimi mwenyewe. Kwa sababu mfano ndio mjumbe msaidii na mimi msaidizi kwa wananchi, na vile vile ni kamanda wa polisi jamii, ni kamanda wa nidhamu.
Sawa sawa.
Umeona? Kwa hiyo kimsingi baada ya kama dakika 45 tukaona tena yule mtoto katoka, wala kaja mtaani pale, anajua kuna kwenye msaka. Wakaja tena wakaanza kumkaba kaba, mimi sikuwepo, ila walokuwepo walishuhudia.
Kwa hiyo nikafika pale kwenye hiyo nyumba ya huyo binti ambako alikuwa anakaa anafanyia kazi pamoja na mjumbe na wananzengo, lakini wananzengo tukawaambia kwanza wasubiri nje, watu wache kwanza sisi tuingie ndani na mjumbe ili tukajue tatizo liko wapi.
Nikaenda akaanza tena akanikuta kule, akaanza kunipiga tena.
Ulivyorudi hapa nyumbani amekupiga? Pia ulivyorudi naye hapa nyumbani akakupiga?
Akanikuta kule akaanza kunipiga,
Ah, ulivyorudi naye nyumbani
akaanza kunipiga.
pia akakupiga.
Watu wakajaa kule,
Sasa wewe umeshindwa kukaa hapa.
nashindwa, nataka nirudi,
Nataka urudi.
ananipiga. Kikukucha anasema mi nafanya kazi kizembezembe,
Kazi gani kwani unafanya huko ndani?
kupiga deki, kuosha vyombo, kuna nili ya kufua nguo, kuwaogesha watoto.
Kwa hiyo anasema unafanya kazi kizembezembe.
Kosa mi sijafanya, sijakosea kitu chochote, mwenyewe ananipiga.
Wewe una miaka mingapi?
Nikimuulizaga mama ajui.
Mama ajui. Umesoma?
Sijasoma hata darasa moja.
Kwenu Dodoma sehemu gani?
Ukipita Dodoma ndo naenda, ndo mabasi ndo wanakopita.
Panaitwaje?
Dodoma.
Kijiji chenu?
Kijiji chetu Mdawini Lupeta.
Mdawini Rupeta.
Kinaitwa kijiji.
Kwa unataka urudi nyumbani? Umeshindwa kufanya kazi hapa.
Kanipiga hapa
Nani?
na nania na ile pale ya kufanya hivi lile lirefu kanipigia ndani, kopo napiga deki ndo akaanza kunipiga.
Baada ya kuingia ndani tulimkuta mama ambaye alisema kwamba mwanae hayupo. Alisema kwamba mwanae hayupo, mwanae ametoka, ambaye ndo mama mwenye nyumba, ambaye ndo anatuhumiwa na huyu binti kwamba anampiga. Lakini nilipozungumza na yule mama, yule mama akasema kwamba wao hawampigi, wanamlea vizuri tu na wanampenda. Wanashangaa kwenda kuongea maneno nje kwa majirani, mpaka majirani kuwazomea, kwa sababu wanadai kwamba nani, huyu mama anadai kwamba binti yake alizomewa na majirani huko nje wakati anamfuata huyu binti, alizomewa. Kwa hiyo na lakini pia vile vile alipigwa hiyo siku ambayo yani mtoto alipigwa mbele za watu, kama majirani walivyosema kwamba mtoto alipigwa mbele yao, waliona baada ya yule dada kufika katika eneo. Sasa wakati anampiga alizomewa na wananchi kwa kitendo hicho ambacho alikuwa anakifanya cha kumpiga huyo msichana. Kwa hiyo huyu mama akadai kwamba wao walikuwa hawampigi.
Hatumpigi tena, tunampenda vibaya sana. Mtoto tunampenda vibaya sana, yani kama tunampiga, kama huyo mtoto huyo amekosea kitu huyo, huyo ndio tunamchapa sana na mtoto wetu. Yani kama ameguswa tu hivi, siku moja yule dada kamgusa hapa kwenye bomba hivi, ndicho kiona, lakini kumpiga hakuna mtu anayempiga, kwa sababu anataka kurudi kwao, anatumia mbinu nyingi, na anapoenda kumweleza mtu hajui tatizo lake, yule mtu anachukulia kweli anamuua huyo mtoto. Yani huo ndio upole wa Mungu. Hata saa ile aliporudi kule, yule dada alikasirika sana. Leo ndio leo kamtoka kumwambia mimi sikupigi na unasema nakupiga, umeenda kaniletea watu nimeenda.
Sasa mimi nikamshauri mama, nikamwambia kwa vile binti mwenyewe anataka kuondoka na hapa majirani tayari washaanza kuwekea nyinyi yani alama ya kuuliza kwamba hamuishi vizuri na huyu msichana. Kwa hiyo ingekuwa busara nzuri zaidi kama wangempatia nauli ili binti kufanyaje kuweza kuondoka kurudi kwao, kwa sababu tayari ishakuwa dhohari, tunasema tu nisemeje, yani ishakuwa tatizo, ishakuwa heka heka tayari, majirani washaanza kuwafuatilia. Lakini yule mama akaonekana kama anasita, kama hayuko tayari huyu msichana kuondoka. Sasa mimi sijui kwa nini alikuwa hayuko tayari. Tukamwambia wewe, mjumbe huyu hapa, umeelewa eh? Yeye ndo nani mwenye serikali kwa kipindi hicho cha nyumba zile pale. Kwa hiyo mjumbe huyu mwenyewe pia, mjumbe alikuwa amependekeza huyu msichana aondoke. Kama nauli, wenyewe wananchi wamesema watachangishana wao waweze kumpatia nauli na huyo binti kuondoka. Lakini tatizo sasa ikawa ni huyu mama, yani kama akawa hataki. Tukamwambia kwa vile bosi wake hayupo, lakini baadaye nilipata taarifa kwamba bosi wake alikuwa yuko ndani. Sio kweli kama alikuwa hayupo. Yani huyo mwanae na huyo mama alikuwepo, yuko ndani. Alikuwa anatusikia kila kitu, sema alikuwa ameuchuna tu. Na baadaye ikabidi mjumbe afanye maamuzi magumu kwamba mtoto lazima aondoke, na kwa vile wananzengo wenyewe walikuwa washasema kwamba watachangishana pesa ya nauli kwa ajili ya kumpatia msichana nauli ya kumkatia tiketi aweze kurudi nyumbani kwao Dodoma. Sasa wakati wa kuondoka sasa, kimbembe na chenye kikaja. Kwanza binti akawa hana viatu, mara kavaa kanda mbili, mara binti akawa ametoka peku. Jirani mmoja akasema mimi nitampa viatu, viatu tu kitu gani? Jirani akavua viatu akampa yule binti viatu vyake. Lakini sasa pia changamoto ambayo ilijitokeza nyingine ni yule msichana alienda kuchukua nguo zake kwa ajili ya kuondoka. Nguo alikuwa mwenyewe amezitia kwenye foronya hivi kwa ajili ya safari, maana hata begi alikuwa hana. Kwa alikuwa ameziweka kwenye foronya akazichukua kwa ajili ya safari ya kuondoka aende akalale kwa mjumbe kesho yake, kwa sababu muda ulikuwa umeenda, kesho yake ili aweze kwenda kwao Dodoma. Bibi yule akampokonya mfuko yule msichana, akampokonya ile foronya ambayo ilikuwa na nguo zake. Hapo sasa ndo wananchi walipokuja juu. Kumbe wewe bibi kweli una roho mbaya. Bibi kweli wewe si ulimkaba. Bibi sijui nini. Wananchi sasa wakaanza sasa Kumsema yule bibi kwamba kweli ana tabia mbaya, kwa nini kampokonya mtoto nguo zake, kwa nini hivi? Basi ikawa heka heka juu ya heka heka.
Haina shida, akae nazo.
Utamnyang'anya.
Mimi nitaenda kumpa nguo zangu nizombana kaa nazo. Twende mdogo wangu. Nitaenda kumpa za kwangu zilizombana avae.
Wala sio binadamu kabisa. Vitambaa vyenyewe viwili vitatu tu hivyo.
Mama, tunakwenda tutamweleza jinsi ilivyokuwa.
Mwacheni achukue sasa.
Mwacheni.
Ah, twendeni jamani.
Polisi amkamate.
Twendeni, twendeni, ndani.
Eti kachukua kabisa kwako. Eti na hiyo nguo. Uhai.
Wamemnunulia wewe.
Eti vitambaa viwili vitatu tu basi.
Ondoke. Ukaweze mprema peponi. Twendeni jamani. Nikatafute na viatu. Baba wewe. Haya sasa watu wenye roho zao.
Na ndala amezibeba zile ndala. Kachukua. Fuko la nguo kabeba hapo polonya. Eti amemweka kwenye polonya.
Ndoa
Mkaba.
nani mwana nini mwandishi wa habari. Yaani iko vipi?
Atalala na atavaa nguo kitu gani?
Ah, sasa huyu hapa inabidi atakuwa kwa mama Swabla kesho.
Anaondoka kesho. Wewe
Kwa hiyo sasa hiyo nauli kwa hiyo inakuwaje? Sio mnakaa nayo huko hivi.
hiyo nauli inapatikana leo. Kesho tunamwita Mudi, Mudi anamkamata anampaka na tiketi
Ichangishwe sasa hivi nauli.
Kwa hiyo nakanga ndio mpani mimi nyumbani kwangu hapa.
anaondoka kwao. Haya, mjumbe kwa mjumbe wetu kule.
AKA wanaita mjumbe Isa nani Kifani. Mimi kwangu hapo, mji wangu hapo. Kwa lolote lile nini kwamba sisi wenyewe tunajua ni kwamba mambo ya kisheria hawawezi wakatusumbua.
Ndio.
Ndugu yangu, ngoja niende kupakua chakula nyumbani ninacho kama chote.
Basi huku na huku, huku na huku, binti yule tukafanikiwa kutoka naye pale chini ya mjumbe. Ikabidi mjumbe aagize mama mmoja kati ya waliokuwa pale kwa ajili ya kwenda kulala na binti ili asubuhi akatiwe tiketi arudi kwao Dodoma. Lakini kabla ya hivyo, mjumbe alishauri kwamba ni vizuri wakapitia polisi kiusalama zaidi, waende wakaelezee jinsi situation ilivyo, ili yule binti akiwa anasafiri, yani iwe official, yani kipolisi kabisa, yani serikali iwe inajua kwamba binti amesafirishwa na jukumu la kusafirisha, wakaomba polisi sasa wafanye wao, japo nauli wananchi walichanga, lakini iwe chini ya polisi kwamba yule msichana anakwenda nyumbani kwao. Yani mjumbe na wananchi pamoja na polisi wahakikishe kwamba yule msichana anafanya nini, anaondoka. Lakini pia swala baada ya kufika polisi, ilibidi yule bosi tena aitwe polisi tena, kwa sababu wananchi walikuwa wamesema watachanga nauli. Polisi wakasema hapana, wananchi hamna sababu ya kuchanga, atatoa hela huyu mama ambaye ndo alikuwa anamfanyia kazi. Kwa hiyo yule mama akaambiwa atoe pesa, akatoa pesa. Bosi sasa wa yule binti alivyotoa pesa, binti akakatiwa tiketi chini sasa ya polisi, na safari ya kwenda kwao ilianza kesho yake asubuhi. Kwa hiyo binti akawa ameondoka amekwenda kwao Dodoma, na mpaka hivi ambavyo tunazungumza hapa mimi na wewe, binti yupo nyumbani kwao Dodoma tayari, ameshapelekwa official kabisa kiserikali na ameshafika huko. Kwa hiyo jamani, kikubwa wakubwa wenzangu ambao mnakaa na mabinti wa watu, wasichana wa kazi, mimi nafikiri ni vizuri sana ukiona kwamba msichana hamwezani, hamwendani, kila ukimwelekeza haelewi, au labda mzito kufanya kazi, au mchafu, au kila unavyomwambia yeye yani hajielewi, yani kila unavyomwelekeza hamuelewani. Yani ni vizuri tu ukamkatia tiketi ukamrudisha nyumbani kwao, kuliko kutaka afanye kama unavyotaka wewe halafu yeye hawezi, unaanza tena mambo ya kumpiga, mambo sijui ya kumnyanyasa, mambo sijui ya kufanyaje. Wananchi hawawezi kukuacha kama hivyo. Binti anatoka anaenda kuambia majirani, majirani wanakuja wanakusuta, wanakufanyaje, inakuwa fedheha, wanamuita Geahhabibu, anaita heka heka, inakuwa mtihani. Bora kama unaona umekaa na msichana hamwezani, hafanyi kama unavyotaka, mrudishe kwao. Vinginevyo kaa mwenyewe na wanao, kaa mwenyewe na familia yako, tafuta ndugu yako kijijini uje ukae naye, kuliko kukaa na watoto wa watu afu kuanza kuwapiga au kuwaendesha wafanye kama unavyotaka wewe, wakati wengine hawawezi. Kwa sababu huyu binti alikuwa anaonekana kabisa kwamba ni mgeni, yani ni hawezi kwa kazi hizo za haraka haraka kujua hivyo kuwa sharp kama mama ambavyo alikuwa anataka. Yani sio kweli kwa jinsi tu anavyoonekana, yani hana upeo huo wa haraka wa kuweza kufanya kazi kama hivyo yeye alivyokuwa anataka. Kwa hiyo kikubwa ndio hivyo, lakini kama mtu unaweza kustahamili na ukamwelekeza mtu taratibu mpaka mkaelewana na mkawa mnakaa vizuri, kama unaweza kumwelekeza kidogo kidogo, Itakuwa ni vizuri na itakuwa ni busara. Lakini kama ukijijua wewe ni mtu wa tempa, ni mtu wa makelele, ni mtu wa kutaka kupiga, huwezi kukaa na mtoto wa mtu wananchi wakakuachia ukiwa unamnyanyasa msichana wa watu au unamsema unampiga, watu hawawezi kukubali. Itakuwa ni fedheha kwa upande wako. Kwa hiyo ndio hivyo, kikubwa tu tunachoshukuru binti amerudi nyumbani kwao akiwa katika mikono salama ya jeshi la polisi. Kikubwa tu usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geahhabibu.